Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumzia bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, na tunafahamu kwamba mwanadada huyu kidogo kwa sasa hivi bwana anajishughulisha sana na muziki eh?
Yuko busy sana na mziki, unafurahia sana hadi mwenyewe unafurahia, unajua ukiwa na yani yule angekuwa ni dadangu alafu ana akili kama zile Tanasha alivyo, unajivunia kwamba dada kwa ana akili, unajua anapambana, alafu ni mtu fulani anakuwa ana yani anachokiongea unasema kweli huyu mwanamke rafiki kakalili vitu yani.
Mm, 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 mm. Napambana. Mm,
Unajua wewe pia yani hatoki moyoni, yani utafika ambiwa na mtu kaongea hivi, kumbe ni yeye kama yeye, unajua
mm, mm. So ndio maana hata Wakenya unakuta wanajivunia sana kuwa naye.
anajivunia sana sasa.
Na Tanasha Donna Oketch mimi sidhani kama anajutia kuacha utangazaji eh?
Hajutii, hajutii.
Hajutii kabisa eh?
Yeah.
Na tunaona hata ile crew yake ya utangazaji kama vile Jamal Gaddafi sasa hivi ndo unaona anamsapoti sana kwenye mziki, na hata akienda kwenye interview mbalimbali anakuwa anasema kwamba Mungu amenijalia nimepata yani watu ambao ni timu ambayo ina akili moja yani wana focus kwenye kitu kimoja.
Yeah. Anamsupport sana, anamsupport sana. Rafiki ina malengo moja, yani wana focus kwenye kitu kimoja, yani wazo wanaofikiria Tanasha na timu yake ile ambayo wanaita One Dream Team, One Dream One Team, wanakuwa na yani ndoto moja, timu moja, inaitwa hivyo timu yao ile.
Mm, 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 mm.
Yani wote wale wamekutana wana ndoto moja, alafu na ni timu moja.
Moja. Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo yani Tanasha hawezi akafikisha kitu alafu akaonekana kupingwa, labda tu kurekebishwa kwamba bwana
akapingwa kwamba kwa nini tufanye hivi au tusiongezee kitu hiki.
mm,
Kwa hiyo ni watu ambao anashukuru yeye mwenyewe kwamba kuwapata maishani mwake wanamsupport kwa kila kitu anachokifanya.
mm. Na naona pia hata sasa hivi nanili zile nyimbo ambazo anazitoa zinatembea. Kama huu wimbo wa Sawa huu, yani yeye kipindi anautoa kwanza hakufikiria kama utapokelewa kwa ukubwa kama huo, na ndio maana hata kupitia sasa juhudi zake na nyimbo zake kuonekana kuenda sana, ndo hata imemfungulia njia kupata kolabo tofauti tofauti na wasanii kutoka nje, yani nje ya bara la Afrika.
Zinatembea sana. Kama utafika mbali hivyo. Ya kweli kweli.
Unajua zile ametaja kama vile kuna UK sijui kuna nini ile Jamaica, Nigeria, unaona zile, na hapa Tanzania pia kuna Nandi,
Ya Afrika ya kweli. Ya kweli. Jamaica, kuna Nigeria, na akasema USA kuna yule Sanshare yule wa USA, yule ashaye kuimba na Tiger huyo msanii Marekani huko.
Marekani tena huko mm,
Kwa manake ni msanii ambao yani sasa hivi ameshatoka nje sasa, unaona na unajua yani ameshatoka yani East Africa ameshatoka, ameonekana ni msanii mkubwa sana.
mm, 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 mm.
Unajua hadi mtu kaanza kukuruhusu kufanya collab na wewe, lazima kuangalia kwanza, je, huyu hapa anajua kuimba kweli?
Kweli kweli.
Unaona? Kwa bila yani huwezi kumkurupuka tu leo nikaimba wimbo na Chris Brown, unampigia simu unamwambia management yako, nipigie Chris Brown mwambie nataka nitoe ngoma, nitoe ngoma, hamna wote wangekuwa wameshatoa.
Eh, eh, eh,
Lakini lazima mwenyewe tu kwanza Chris Brown lazima alizie sema ni yupi anayetaka kufanya collab naye na nataka ni mboost au kwa lazima kuangalie, aangalie profile yako, muziki zako zote, aangalie kila kitu.
mm, mm, mm.
Akishaona kwamba huyu jamaa yupo vizuri, anaimba fresh, kwa lazima akusupport, unaona, kwa namna moja au nyingine.
Kweli kweli.
Yeah.
Na ndio maana hata ule wimbo wake pia wa Sawa umeweza kukaa kwenye trending katika ngoma ambazo zinafanya vizuri Afrika ndani takriban ndani ya mwezi mmoja.
Yeah. Yeah. Ndani ya mwezi mmoja
Na nadhani juzi tuliletea hiyo story kwamba hii ngoma yake ya Sawa bwana hadi sasa hivi imeweza kutajwa na African Music Promotion kwamba imeweza kukaa katika zile top songs ambazo zinapendwa sana Afrika, imeweza kukaa on the top ndani ya mwezi mmoja.
yatuletea. Yeah. Inapendwa sana Afrika mwezi mmoja.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kidogo ngoma inatembea.
Ya, yani unajua watu Tanasha anakuwa anauliza swali moja kwamba wewe mziki umeanza ulipokuwa kwa Diamond?
Tanasha anapendwa. Mm, mm,
Akasema hapana, mimi mziki nimeanza zamani sana na mimi nimejaribu kupitia video zake za nyuma, anaimba bana, alikuwa anaimba fresh sana.
mm, mm, mm,
Alafu alivyosema kwamba kuna alisema kwamba nini hardcore, wimbo wa hardcore kweli nimeona kuna video yake moja ameimba Central, wimbo Central Radio, kitu kama vile radio, ule hii ngoma ameimba bana, ana hardcore kweli, yani mdada fulani ambaye anamshamsha kabadilika sana, japo ni wa zamani sana, unakaa vile mwaka mmoja ushapita.
mm, mm. Yeah, radio, yeah, of course. Inaitwa hivyo. Mm. Kachenji yani. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo maana yake ni mwaka jana ulitoka siku na mwaka mmoja. Kwa hiyo bana ni msanii mkubwa bana, sio mtu wa mchezo mchezo.
Yeah. Kweli kabisa.
Yeah.
Na sasa hivi bwana, ukiachana na kazi yake Tanasha Donna Oketch ya mziki, tunaona pia hata kuhusiana na issue nzima kutoa misaada eh?
Yeah.
Misaada, unajua Tanasha Donna Oketch sasa hivi ameshakuwa ni mtu wa kurudisha kwenye jamii sana, unajua zile.
Sana sana.
Na unajua hii issue ya kutoa misaada, mimi nadhani alijifunza zaidi kipindi yupo na Mondi, kwa sababu Diamond kipindi yupo hivi Kigoma aliweza kusema kwamba jamani, mimi kwa watu ambao walikuwa wafahamu ni kwamba management yangu nishaiambia kabisa kwenye kila kiasi cha pesa ambacho naingiza kwenye show lazima nitoe
Okay.
yani nitoa 10% nirudishe kwenye jamii.
Ya kama fungu la 10.
Umenipata vizuri eh?
Okay.
Yaani kila akifanya show kiasi kile cha pesa ambacho anakipata lazima anakirudisha kwenye jamii.
Kwenye jamii.
10%. Unaona?
Ya mise
Sasa kutokana na hayo maneno ya Diamond, manake labda Tanasha Donna Oketch pia aliona ni kitu ambacho hata yeye pia anatakiwa unajua Tanasha pia ameonekana kutoa sana misaada baada ya kuachana na Mondi eh?
ya unajua huenda alikuwa na ile kitu toka zamani. Hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba amemwiga Diamond. Hapana, wala au tukasema hajamwiga Diamond, umeona? Huenda na yeye alikuwa na kile.
Lakini huenda sasa hata sio kuiga, labda alipewa ushauri kwamba ukifanya hivi na hivi na hivi unapewa baraka, unapewa nini, unakuta muziki wako pia unaenda.
Ya unatakiwa ufanye kweli. Unaenda kweli. Kwa sababu amekuwa mtu wa kutoa misaada, huenda naye unajua wanasemaga siku zote kutoa ni moyo.
Kweli.
Kwa hiyo yani ile sio utajiri, yani ile kitendo cha kujinyima wewe ukachukua hela yako ukanunua, unajua kuna watu ambao wanahitaji kitu hiki niwasaidie, ukachukua hela pesa yako kama una kununua si chakula ukawapelekea.
Sio utajiri.
Yani ule ni moyo mmoja tosha kabisa. Yani ile hela, kuna watu wengine zile hela anakuambia kwa nini siende kununua mawigi? Unajua kuna watu wana hela kabisa, lakini anakuambia kwa nini si ile hela ni wanawake, lakini kwa nini siende Zanzibar au nikaenda Dubai au kwa nini siende nikashinde hotelini na kula, si vitu kama vile.
Kwa nini siende hata Zanzibar huko kupiga nikakae beach huko?
Lakini yeye unajua kama hapa hivi hata kama 300,000 hata kama laki ngapi nikitoa nikapelekea wale watoto watanishukuru, hiyo siku watakula, watabadilisha chakula, umeona, wanashukuru.
Kweli. Kweli.
Kwa juzi nimemwona yupo na watoto wale walikuwa wanapika msaada. Kwa unajua hadi mtu kufikia hadi akafungua account kwa sababu ya kutoa tu misaada, ujue mtu kazamilia.
Kweli.
Juzi nimemwona anatoa msaada na alikuwa anawashauri wale watoto, anawaambia bana, msikate tamaa, na msijisikie yani ni watu ambao kwamba hamna thamani kwa hapa duniani au hapa kwetu hapa Kenya. Nyie ni watu wa thamani sana na nyie mnakuwa, lakini na niwaambieni tu kwamba muishi katika ndoto zenu, muamini kile mnachokiamini.
Kweli.
Yani kama wewe unajua kama unasoma, wewe soma kwa bidii. Yani kama unafanya kitu chochote fanya kwa bidii na kwa moyo wako wote, uishi katika ndoto zako.
Kweli. Kweli.
Yani mwanamke fulani ambaye anawashauri watoto wadogo, yani kwa wale watoto wadogo baadhi wanaweza kama wana akili kidogo kama wameshika kitu, lakini wengi walikuwa ni wadogo sana. Yani hawezi yani kufika kwamba anaambia maneno kama haya, lakini juzi anakuwa na moyo wa kuinspire watu, watoto wadogo, yani watoto wadogo, yani kwamba mwishi katika ndoto zenu, msikate tamaa, pambaneni, Mungu yupo nasi na nyie pia anawaona, na mimi ndio maana ameniongoza nikaja hadi kwenu kuwaletea msaada. Kwa hiyo msijisikie vibaya kama vile nyie mmetengwa na jamii. Umeona? Kwani mwanamke fulani ambaye anakuwa anakuwa na maneno fulani ya busara, afu mpaka unatamani sema kweli mwanamke anafaa.
Ndio maana nimesema unatamani hata angekuwa dadako.
Yani kwa sababu siwezi kuwa naye, kama ananisikia akija anihurumie, anihurumie hata awe na mimi basi.
Eti hata anihurumie. Ya, lakini yote na yote ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana anazidi kufanya vizuri, na issue ya kutoa misaada ni issue ambayo ipo.
Anihurumie tu.
Unajua na watu bwana tunaishi hapa duniani tunajisahau.
Kweli.
Unajua zile, yani watu tunahisi kwamba labda hapa duniani tupo daima, lakini unatakiwa tu uelewe kwamba leo na kesho kutwa unaweza usiwepo hapa duniani ukabaki kuwa historia tu, unajua zile.
Siwepo kweli. Yeah.
So unapochukua muda wako mwingi kutenda mambo yaliyo mema, kusaidia watu wasiojiweza, kufanya nini, ni moja kati ya thawabu kubwa sana ambayo unaitengeneza wewe kwa kesho yako.
Ya, unaacha historia, unaacha historia.
Vile vile utakumbukwa hapa duniani.
Yeah.
Ukikumbukwa watu wanakuwa wanakuombea kwa mema, sio ukumbukwe kwa maovu.
Kwa mema kweli. Ni sawa tukimchukulia kama baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, always watu wanamkumbuka na kwenye issue yote mkutano wa kisiasa lazima mtu agusie baba wa taifa alisema kitu fulani, baba wa taifa alishakemea kitu fulani, baba kwa lazima, yani ni mtu fulani ambaye alifanya mambo mengi mazuri kwa watu wanakuwa wanamkumbuka kwa vitu ambavyo alivifanya.
Yeah? Wanamuombea. Kweli.
Tukimchukulia hata mume wake na Zari ambaye ni Don Ivan, wanakumbuka sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatoa misaada sana.
Yeah.
Alikuwa anafikia pointi mwisho wa mwaka anaenda kukaa, anakaa sokoni, anakaa na anakuwa na mabegi yake ya hela, mtu anayepita anapewa hela kwa wale ambao hawajiwezi. Kuna watu wengine walikuwa wanaona kama jamaa maosho, lakini alikuwa anasaidia watu kwa njia ile.
Yeah.
Unajua huwezi ukamsaidia, sasa unamsaidiaje mtu ambaye yani wewe uanze kumtumia mtu simu hela kwenye simu, hata mfano ingia Instagram, mtu hana hata simu.
Au mwambie ingia Instagram. Ndio maana watu kuna watu wengine wanasema hao wanaoingia Instagram hao hawana shida. Mtu kama ana shida hawezi kupata hela bando.
Of course. Yeah, kweli, na mwambie kabisa bana, mimi na shida hii.
Mfuate mtu physically. Bwana, yani ona shida yake, unaona kabisa huyu mtu ana shida.
Kweli.
Mtu anapata hela ya kununua bando, anaenda live.
Bando ni afu Instagram no, yani ukiwasha tu data hivi GB MB 5, yani ukiwasha tu hivi data afu kaingia Insta GB nini MB 100 zimekata. Sasa unaona uingia Insta afu unaanza ku comment, na kuna mtu mmoja hapa nimemwona ana comment, anaomba, alikuwa ana comment kwa Diva the Boss, anamwambia kwamba naomba unisaidie hela ya kula, si mama yangu kafanyaje hivi na hivi. Kuna mtu akaja comment pale kwamba hivi wewe umepata hadi hela ya kuingia Insta, umepata hela ya bando afu unakuja kuomba msaada kwa mwanamke. Na Diva akamjibu mwenyewe, kwa nataka nimjibu hivyo hivyo, ametoa wapi hiyo hela ya kuingia ya kuunga bando na kuingia Insta?